Kwa wale ambao hawakuwa na mimi siku ile ya Jumapili, nilikuwa nazungumza kwa habari ya ujumbe unaosema umeokolewa ufanyike baraka. Umeokolewa ufanyike baraka.
Ngoja nishuhudie, unajua mambo yanatendeka hasio hapa tu. Mimi nilipookoka nimeingia Kinondoni Revival, henga zilikuwa nimekata henga, mimi nimekata henga. Nataka nikwambie kama gari center tena, nilikuwa nimeingia, yani nimeingia na bonge la raba, nina bonge la penzi. Yaani nakwambia kama mtu aliyejinyea wiki nzima hajatoa, yamening'inia huko yote, alafu nina bonge la mkanda, nilikuwa nina micheni, nina nywele zimeanguka mpaka mgongoni dredi, alafu nilikuwa nimevaa micheni cheni na mipete. Mipete yenyewe tunakaa bado tunachukua pete. Nilipoingia Kinondoni, Mungu alitoka kutengeneza maisha yangu. Kuna mahali nilifika nikasema, kwa nini niendelee kuishi? Sihitaji kuishi tena, ngoja nijiue. Nikiwa nimeamua kujiua, Mungu akashuka akaleta ukombozi, akasema, Pashal Mande Mkumbo, nimekuita kwa majina yako, nikatuma wajumbe ili wakukomboe kutoka huko ulipo, nikuonyeshe njia ya kutembea ili huko uweze kuwa na mimi. Umeshindwa kunisikia, sasa unataka kujiua. Mungu akasema na mimi kwa njia ya njozi. Nikiwa nimelala, nisikilize, pale walipojenga Access Bank Makumbusho, ndio tulikuwa tunakaa pale. Access Bank imejengwa juzi tu hapo. Tulikuwa tunaishi pale, ile nyumba, eneo lile la mzee Molobanga, mtu mmoja wa Mbeya, eneo lile la mzee Molobanga analimiliki, ana watoto wake wanne. Mmoja wa kwanza alikuwa rafiki yangu Fini, na ndio tulikuwa tunakula naye Buda na Buda. Sasa niko pale nakaa na Vinyu, nikiwa nakaa na Vinyu pale, nataka nikwambie, niko pale nimelala, nikiwa nimelala nataka kujiua. Vinyu ameshaondoka, mimi niko nimelala pale, nasema ya nini niendelee kuishi? Kila nikiiba sifanikiwi, alafu nakosokoswa kila siku, kwa nini niendelee kukaa maisha haya? Mungu akasema umenunua sumu ili ujiue, lakini ina sumu ya ukombozi, na sumu hiyo nataka kuingiza kwako. Bwana akaleta ukombozi, akaniambia sio muda wa kujiua, ni muda wa kugeuka na kunifuata. Haleluya! Nikasema Bwana, huyu ni nani? Maana kipindi hicho chachi siendi, na mambo ya chachi sielewi elewi. Siendi chachi. Na mambo yanatoka toka wapi? Najiuliza maswali niko mwenyewe. Finyu anarudi ananiambia, mwanangu vipi? Nikamwambia hakuna swali wala nini. Hapa kuna mtu kaibuka night kazingua kweli. Mtu gani? Nikamwambia hata simjui huyo. Ni kama naota vile, alafu yupo hapa. Kama naota vile. Nikamsimulia Finyu pale. Siku ya pili nikaenda kuvuta sana. Nikasema sasa leo ninarudi nimekata henga, hakuna hata ndoto itakayopita. Nikarudi pale. Nikiwa nimerudi pale, nikasema sasa acha mimi nilale. Nikifika saa 7 usiku najipiga sumu. 7 usiku kwa nimefika najua. Hata sijui usingizi ulikonipitia sielewi. 7 usiku imepita sielewi. Nakuja kushangaa ninazungumza na mtu. Maana niliona kama maono. Paa likafunguka. Paa lilipofunguka nikaona mtu anashuka. Mtu anashuka akiwa kwenye kiti kinachong'aa sana. Akaja akakaa mbele yangu. Alafu akaniambia, Pasco, nimetuma wajumbe wangu, hujataka kuwasikia. Nimekuja nikuonyeshe njia ya kupita. Nikamwambia usinionyeshe njia. Nimeshapinda, nimenyongolota, hata njia sioni. Wewe usinionyeshe njia, niache hivi. Akaniambia, ninajua umechoka, ndio maana nimekuja nikuonyeshe njia. Nikamwambia, kama umeona nimechoka, basi nionyeshe njia. Akaniambia, ninakuonyesha njia, kwa njia hiyo utatembea wala hutakimbia, na majeshi yanayokufuata ili yakuangamize, wao watakuwa wanakimbia, wewe unatembea, na hawataweza kukukamata. Nikamwambia, nionyeshe njia ya kutembea. Akaniambia, nakuonyesha njia. Akanionyesha njia. Alivyonionyesha njia, nikaanza kutembea kwenye ile njia. Nikaanza kutembea kwenye ile njia. Akiwa natembea kwenye ndoto, niko kwenye ile njia natembea. Nikiwa natembea kwenye ile njia, nikaanza kusikia vishindo vya watu wanakuja nyuma yangu. Wanakimbia, wanakuja. Nageuka hivi nyuma nashangaa. Naona Sana wanakuja kuniangamiza. Nisikilize nikwambie, ni vile hujaonyeshwa tu. Wako wengi wanaotaka uangamie, wako wengi wanaotaka ufe, wako wengi wanaotaka wewe uteseke, wako wengi wanaotaka ufukuzwe kazi, lakini kila wanapokufuata wanakutana na mwamba Yesu. Na Yesu akishakutana naye wanashindwa wapite wapi, wakishindwa wapite wapi, wanaona unatembea, unatembea, oh, unatembea, wao wanakimbia ili wakufikie. Kadri wanavyokimbia wao, kinachowatesa ni kuchoka kwao na vumbi tu, lakini hawakufikii, maana hatua zako zinatawaliwa na mwenye mbingu, na kwa sababu wewe ni wa mbinguni na unalindwa na mbingu. Kilichopo nikawatafuta washikaji zangu, nikamwambia pelekeni kwa wachungaji, maana mimi nishaning'inia hapa, nishaning'inia hapa, hamna namna, nipelekeni kwa pastors wanisaidie. Nikachukuliwa. Mimi huwa sipindishi kwa sababu ndivyo ilivyotokea, na ni hapa mjini Dar es Salaam. Nikachukuliwa nikapelekwa, nikapewa dada moja ile, dada moja wa jumuiya pale mtaani, wanamjua jua kwamba huyu dada fire fire huyu. Nikapewa huyo dada. Nilipopewa huyo dada, safari ikaanza. Safari ikaanza.